Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana wale wote ambao wanatutazama. Tumepokea habari nzuri sana siku hii ya leo ya kwamba kule Mbeya kuna watu ambao wameamua kuanzisha kituo nje ya eneo lao. Yaani wametengeneza nje ya kijiji, wamepiga kambi mahali wanaangalia vipindi hivi. Mungu awabariki sana. Lakini pia leo, siku hii ya leo, tunaruka moja kwa moja kupitia internet. Kwa hiyo wenye YouTube popote kule wanatuangalia nchini Marekani, tushapata tayari comments za watu wanaangalia moja kwa moja, tunaungana pamoja. Kizazi cha dijitali, sio analojia. Kwa hiyo mambo yanafika kila mahali. Leo tunakwenda kuangalia tena masuala ya mahusiano. Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako. Tunakwenda kuangalia tena jinsi ulivyotuumba katika utofauti lakini wenye manufaa. Neema yako ikawe nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kuna mambo ambayo nilitamani siku ya jana niweze kuyamalizia, na kwa sababu ya muda, spidi ilikuwa ni kubwa, nikugusie kidogo machache kabla ya kuanza somo la leo. Wanawake huthamini sana hisia, mawasiliano, urembo na mahusiano. Wanajisikia vizuri sana wakihusiana na wengine na kushirikiana nao hisia zao. Wanawake kwa siku moja huongea maneno 20,000, wakati wanaume wanaishia maneno mpaka 7,000, wengine 13,000. Wanakataa. Ngoja ni ushahidi huko hapa hapa. Hapa tu mmeona nilipoongea sentensi, wanawake walisema haiwezekani, wanaume wakacheka tu. Na nikaongea maneno mengi mpaka dakika hiyo hapo. Kwa hiyo ushahidi uko wazi kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Leo nataka tuongelee habari ya msongo kidogo. Msongo. Msongo ni nini? Leo nitagusa kidogo, lakini siku nyingine nitagusa kwa ujumla. Nataka niongelee msongo katika jinsia hizi mbili siku ya leo. Tunapoongelea msongo, maana yake ni nini? Msongo ina maana kwamba ni kitu au vitu vilivyosongamana katika eneo moja. Ukisikia mtu anasema nina msongo wa mawazo, ina maana ya kwamba katika kichwa chake eneo la kutafakari limejawa na mawazo mengi yanasongamana. Napenda kumnukuu Dr. Goldman, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia pamoja pia na udaktari wa kawaida. Yeye ana kituo chake pale Segerea. Nilikuwa napenda sana kuongea naye masuala ya akili ya binadamu. Siku moja nikamwambia dokta, naona kama nina msongo wa mawazo. Akanambia huna msongo wa mawazo. Akamwambia kichwa kimejaa na vitu vingi. Akanambia huna. Nikamwambia mimi naona kama niko hivyo. Akasema sasa sikiliza, kaa vizuri nikwambie. Wewe si unasoma saikolojia? Nikamwambia ndio. Akanambia hakuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo kwa wanataaluma wa saikolojia, ila kwa wa kawaida tunawaambia hivyo, ila kwa wewe mwanataaluma hakuna. Nikamwambia nifundishe nielewe, mimi sielewi. Akanambia hayo mawazo hujayasambaza. Narudia tena. Akaniambia hiki chumba jinsi kilivyojaa namna hii hapa, ukachukua pale umeweka sijui brashi, ukachukua vyombo, ukachukua na godoro, ukachukua sijui ukaviweka hapa pamoja kwenye kaeneo kadogo haka hapa, maana yake vimesongamana kwenye eneo moja, lazima msongo uwepo. Kwa hiyo mawazo yako yanakuzidi kwa sababu umeyachukua yote ukayaweka kwenye eneo moja, ndio maana unakuwa na msongo. Ukitaka yaondoke, yasambaze. Kichwa ni kikubwa, sambaza. Chukua la shule weka kule, chukua sijui la umeme weka kule, usiweke sehemu moja. Mgogoro ni namna ya kusambaza hayo mawazo. Msongo wa mawazo ni mawazo mengi yanakuja kwenye eneo moja, na kuna dalili za kujua kwamba umeanza kuwa na msongo kwa uchache zifuatazo.
Kukosa usingizi, unajikuta hulali kabisa. Yaani hulali, unawaza tujua hiyo ni dalili ya msongo imeanza. Namba 2, hasira bila sababu. Mtu anaweza akaja anaanza kufokea kuku. Hawa kuku hawa wanahusiana na nini hawa kuku? Yaani kuku watu hawaelewi kinachoendelea. Kupiga mateke vyombo ni dalili ya msongo. Nakuta amefika pale, angalia hivi vyombo, hamjaweka vyombo vizuri, anapiga mateke, ni dalili ya msongo. Jua huyo mtu ana msongo. Lakini kama umeongezeka sana msongo, unaweza ukawa na shida pia ya tumbo kushindwa kusaga chakula vizuri. Dalili ya msongo. Wengine wakiwa na msongo wananenepa sana. Wengine wanakonda sana. Sasa kwa nini? Ambaye anapata msongo na kunenepa sana, akiwa na msongo mwingi anakula sana. Mwekee vitu mezani, ukifikiri ana msongo kwamba hata vimaliza, itakula kwako. Yeye ndiye anashughulika vizuri. Kuna mwingine akiwa na msongo appetite inaisha, hali zote ni misongo. Lakini wanaume na wanawake wanakabili misongo kwa namna tofauti. Kumbuka tuna siku zimesalia nadhani mpaka sasa hivi katika siku 21 tumeongea siku ngapi? 3. Ha? Tumeongea siku ngapi? Siku ngapi? 4. Tumebakiwa na siku ngapi? Waliosoma hisabati itawachanganya, ila waliosoma hesabu wao hawana matatizo na hiyo. Ni hesabu rahisi sana. Lazima kwa kina katika siku zote twende kwa kina ili uweze kuelewa. Hebu sikia hii. Na nitathibitisha kwa Biblia kabisa. Mwanamume anapokuwa na msongo au mgogoro, anatamani kuwa peke yake bila mtu yeyote. Biblia inakubali hii kabisa kwamba ndivyo ilivyo. Msomaji atusomee kitabu cha Mwanzo 24 fungu la 63 uone mwanaume aliyezidiwa na mambo kwamba alienda kujificha wapi.
Neno la Mungu linasema, Isaka akatoka ili kutafakari bondeni wakati wa jioni.
Ndio. Akatoka ili kufanya nini?
Kutafakari bondeni wakati wa jioni.
Kutafakari. Kuna tofauti ya kufikiri na kutafakari. Ni vitu viwili tofauti. Yaani hata hapo ulipo tu ukiniangalia namna hii unafikiri, kuna vitu vyako unafikiri. Lakini kutafakari ni kwenda kwa kina. Alikuwa peke yake Isaka. Mwanzo 32:24 utaona mwanaume mwingine aliyekuwa na msongo alikuwa peke yake mahali. Biblia inathibitisha hilo. Mwanzo 32:24.
Neno la Mungu linasema 24 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka
Ndio. Yakobo akakaa namna gani?
peke yake.
Peke yake. Nini kilikuwa kinamsonga huyu jamaa? Ametoka kule kwa Labani, ameishi kwa shida miaka 7 ya kulipa mahari kwa mwanamke ambaye alitarajia ndiye, kumbe akapewa sie. Akatumika mingine 7 ikawa ni 14. Mungu alimwahidi nitakuwa na wewe. Ana maswali mengi kichwani. Mungu uliahidi utakuwa na mimi, kwa staili ya dhuluma kiasi hiki bado uko na mimi. Saa ya kurudi imefika. Anarudi kule kwao, anatembea, hajui mbele itakuwaje, Esau atamchukuliaje, akili imechanganya. Akaona cha kufanya hapa, nikae peke yangu mahali nifikirie. Wanaume wote wakiwa na msongo wanataka kuwa peke yao, hawataki mgogoro. Ndivyo alivyo. Sasa sikiliza inavyokuwa. Nimempatia mwanaume wa kwanza jina John, na mwanaume wa pili, mwanamke nimempatia jina Mary. Kwa hiyo wewe usije ukadhani ni John na Mary unayemfahamu. Wametoka kazini wote wawili. Kila mmoja ana msongo wake. Mary ana msongo, John ana msongo. Kwa hiyo wote wanaingia nyumbani. Mnakumbuka tumesema mwanamume akiwa na msongo anataka kuwa peke yake. Kwa hiyo anapoingia pale, Mary naye anakuja. Mwanamke yeyote akiwa na msongo hupenda kuongea sana. Anapoongea ndipo anaachilia yale mambo yake. Kwa hiyo wote wamekutana. Huyu akiwa na msongo anapenda kuwa peke yake.
Huyu akiwa na msongo anapenda kuongea. Angalia magari yanavyogongana sasa. Mary anapokuja, sehemu ya kumwagia msongo wake ni kwa mume wake. Kwa hiyo anapokuja anaanza kumsimulia, baba fulani, leo huko kazini kero imekuwa ABCD. Mzee anamtazama. Kwa hiyo naona kwamba nikuambie mambo jinsi yalivyo, niache peke yangu. Mary anasema huyu kumbe ndivyo alivyo, hata hajali hisia zangu. Mgogoro unaanza. Wanaume hawaongei sana wakiwa na matatizo, hupenda kuwa peke yao hadi wapate majibu. Anapotulia pale mwanaume anahangaika, anatatua, anaanza kufikiria hii ada ya mtoto, si nimpigie fulani nimkope, na huenda alipompigia yule kumkopa naye akamjibu vibaya, kwa anafikiria si nifanyeje, anacheua, yuko peke yake. Lakini namba mbili, kama hapati majibu, mwanamume akiona amewaza na hapati majibu, anapotezea kwa kusoma magazeti. Ukiona magazeti yamejaa mezani anasoma, kuna kitu amehangaika nacho akilini, majibu hayapo, anaamua kusoma gazeti. Usije ukashangaa anachukua gazeti la juzi wakati kampeni zilikuwa zinaendelea, yeye analipitia upya. Yaani pale ndipo anatafuta namna ya kuondoa mgogoro kichwani, anasoma. Namna nyingine ya kuondoa mgogoro kwa mwanamume, kama amekosa majibu, ataangalia TV, taarifa ya habari. Unasema kwani inamsaidia nini? Inamsaidia yafuatayo. Anapoona taarifa ya habari, akiona habari ya Tarime, sasa pale anaanza, watu wa Tarime, I say walipata shida sana. Anahamisha tatizo lake, analipeleka Tarime. Kwa hiyo analisahau kwa muda. Ndivyo alivyo. Akiona imeshindikana kabisa, usije ukashangaa ukakuta mzee anakuambia tu natoka naenda kutembea. Anaenda kutembea huko, akitembea tembea, basi anapoona watu wanakatiza katiza hivyo, angalau anapunguza. Anaenda kwenye mazoezi. Anafanya mazoezi, ni sehemu ya kupunguza msongo wake. Sasa siku zote upande huu mwingine wa akina mama sasa, anapoona mume wake amenyamaza kimya, ule ubongo wake unaanza kufanya kazi. Kuna shida gani? Kwani nani amesababisha? Au ni mimi? Au kuna nini? Huyu mume ana nini? Anaanza kumchokonoa. Baba, hujambo? Anasema sijambo. Hujambo kabisa. Hiyo kabisa ya nini? Huyu naye anaona ananichokonoa chokonoa, ananichokonoa nini? Hivyo ndivyo ilivyo. Sikia hii. Wanawake huongea sana wakiwa na msongo ili yaishe moyoni. Wao kusikilizwa na kujaliwa ni sawasawa na kupendwa. Akina mama mpo? Yaani akiona tu vile anasikilizwa, anasikilizwa, anaona oh, kumbe huyu mzee ananipenda namna hii. Wakati ule mwanaume ukiongea maneno unaanza kumsimulia zile story. Mwanaume yeye kwa sababu ni, mnakumbuka tukisema anaitwa Mr. Fix, kazi yake ni kufix problems. Kwa hiyo unapomsimulia anakuletea tu majibu. Ninaumwa hapa. Hata mimi nayeongea na nyie yananikuta. Jana nimefika nyumbani tu vizuri, nikakuta mke wangu amekaa hapo, tukaongea. Baadaye akanisimulia jinsi anavyojisikia vibaya. Akaniambia najisikia vibaya, najisikia vibaya, akaeleza. Nikasahau nimetoka kufundisha Mr. Fix, nikaanza kufix. Wakati nisimulia nasikia vibaya, nikamwambia kunywa maji. Akaniambia nimekunywa. Sasa bado lakini endelea kujisikia vibaya. Nikamwambia sasa kama unajisikia vibaya sana, vaa twende hospitali. Baadaye ndipo nikajishtukia, nikasema na mimi nimechemsha. Nikatulia, nikaacha vitu vyote kabisa, nikakaa sasa. Kwa hiyo nilivyokaa, hebu nieleze unaumwaje? Akaanza kueleza, hapa nasikia hivi hapa. Tukaongea. Mtu ambaye alishindwa kula, nikashangaa huyo anaenda anachukua chakula, anakula, anarudi. Sasa nilivyoona habari ile ya kuumwa imeisha, na mimi hospitali nikaipotezea.
Asubuhi yuko safi kabisa. Hoja ya hospitali iliisha, haijadiliwi tena. Kumbe tatizo anataka tu kusikilizwa. Basi. Haleluya. Wamama nipungieni mkono kidogo kama mko hapa. Sikia. Akina mama wengi wana complain, wanasema mume wangu hanipendi. Unamuuliza kwa nini hakupendi? Hana muda na mimi. Mwanaume ukimwambia mke wako analalamika, wewe uko busy, huna muda na yeye, atakwambia mchungaji, mimi nifanyeje? Unamwambia kuwa na muda kidogo na mke wako, kaeni muongee. Anakwambia niongee nini? Niko busy kwa ajili ya kumhangaikia yeye. Kwa wanaume kukuhangaikia ndio upendo. Elewa. Wakati mwanaume akitatua mgogoro wake mwenyewe, anaanza na matatizo makubwa makubwa. Yaani haanzi na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ukitaka umkasirishe mumeo, wakati umemkuta amenyamaza kimya, ana msongo, nenda muongeleshe habari ya nyanya. Yaani yeye anawaza vitu vikubwa kabisa, ndipo anahangaika. Unajua shida wanaume wakati ule akiona unamuongelesha habari ya nyanya, anakasirika, maana anafikiri kwamba eti na wewe unajua anachokiwaza. Kumbe maskini mama wa watu hajui kinachoendelea. Anashangaa tu, anakoromewa kama simba. Sema huyu mwanaume amebadilika siku hizi, mbona yuko hivi? Kumbe mwenzio anawaza msingi wa nyumba utagharimu milioni 4. Wewe unampa story ya sado ya nyanya ulionunua na ukakuta robo imeoza. Hivi vina uhusiano gani na hiki kinachohangaika nacho hapa? Sikia, Dr. Johnny Gray ninamheshimu sana katika masuala ya mahusiano katika taaluma yake. Anasema mwanamume akiwa na msongo mkubwa, 5% ya akili yake ndio ipo kwa mahusiano. Hujaelewa? Yaani mwanaume akiwa na msongo wa mawazo, akiwa pale ndani, ukimwona ameingia pale ndani ametulia kabisa, wakati amekaa, akili yake 5% tu ndio anakuwaza wewe, watoto na vitu vingine. 95 yote anafikiria mgogoro wake. Hebu wewe mwenyewe piga mahesabu, wewe umepewa ngapi? Unadhani umepewa 5 atakusikiliza? 95 yote anashughulikia mgogoro wake. Kuwa makini. Wanawake wanapoona hali hiyo wanafanya nini? Wanaona wanadharauliwa kwa sababu hawaongeleshwi. Kwa hiyo wanaweza kuambia mchungaji au kansela, mwalimu, mume wangu ninavyomtazama siku hizi anadharau sana, yuko bize, yuko bize, hana muda na mimi kabisa. Anasema hii ni dharau. Namba 2, kwa sababu mume yuko bize na TV na gazeti na michezo na simu, wanawake huona ya kwamba upendo ulishakwisha. Kosa lingine wanawake ambalo wanalifanya ni kwamba wanapoona amenyamaza namna hii, wanaanza kumuongelesha kwa ukali, wakidhani kwamba akimchokoza hivyo ndivyo atamjibu. Mfano, uko busy tu na TV, hata hujui kwamba mimi nipo. Ndume itamjibu na kuona. Si kwamba shida ni kuona tu. Anapoongea kwa ukali mwanamke anadhani ya kwamba ndipo atasikilizwa. Kuna mfano ufuatao, sikiliza mifano hii mitatu, minne itatosha. Mwanamke anaanza kusema, anamwambia mume wake, hunisikilizi. Mwanaume anajibu, una maana gani? Habari ya jioni. Sikia nyongeza ya mwanamume. Au nikwambie yote ulioyasema. Na nikwambie kitu, wakati ule ukimchokoza kwa kumwambia sema, atakuambia. Kwa sababu ile 5% yake alikuwa anasikiliza na anarekodi kila ulichomsimulia. Mfano wa pili, unasikia mwanamke anasema, naona kama vile haupo.
Sikia ndume itakavyojibu. Unamaanisha nini ukisema sipo? Hunioni au? Ukiona hizo au zinakuja hizo, jua hali ni mbaya, kuna mgogoro. Sikia, mwanamke atasema hunijali. Mwanaume atajibu nakujali, kwani upati chakula, nguo? Yaani mwanaume anadhani kwamba hivyo vitu ndio kujali. Ndugu zangu, tumeumbwa tofauti sana, na ukijua hii siri, ndoa nyingi zitakuwa na amani. Watu wanavyowaza ni tofauti kabisa. Wanawake wanawaza vitu tofauti kabisa. Ngoja nikuambie, sikiliza vizuri. Akija huyu mama, kuna wakati anahitaji tu yeye akiwa na msongo wake, kwa sababu akiwa na msongo wake anaongea sana. Wewe kazi yako ni kuchombeza tu. Baba, wewe kazi yako ni kuchombeza tu. Yaani akisha tu kila anachokiongea hivi sawa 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 kabisa. Yaani kelele zikazidi hapa kwa majirani, mwambie ndio. Yaani wana kelele wa majirani hapa, hata mimi wananikera. Anaona unamuunga mkono. Na huyu mtoto, angalia mtoto jinsi alivyo. Angalia hawajafanya usafi hapa kabisa. Jua mama ametoka na msongo wake kazini, lakini akaona uchafu pale nyumbani. Sasa mwanamume, ili kumsaidia mke wako ule msongo uondoke, kuna uchafu sana hapa, na we njoo kabisa, na we koroma. Nyie watoto. Hata mjui mama yenu amechoka. Ukimwona mama kwenye moyo wake hapo ndo anashangaa, sema yes, huyu mzee anajua kunitetea vizuri kabisa. Vitaanza, baba unajua tulifanya usafi, sijui huyu akafanya hivi na hivi. Mama atadakia, utasikia tu anadaka pale pale. Wakati anachafua nyie hamkuona. Na wewe baba ongezea hapo. Wewe uliyechafua njoo hapa. Anajisikia kwamba hapa iko sawa kabisa. Huyu mzee anajua namna ya kujali. Lakini ukitaka mama msongo uongezeke, wakati ule tu anasema naona hapa kuna uchafu, hamjafanya usafi. Chomekea tu mwambie watoto wamechoka sana siku hii ya leo. We. Ataongea hiyo habari mpaka kesho. Sasa wanaume nao hawaelewi, kwa sababu mwanaume ukishaongea hivyo imeisha, lakini mama akiingia kule ndani, angalia wewe baba jinsi ulivyo. Kesi za watoto unaanza kuingilia ovyo. Mwanaume atamjibu, nimeingilia wapi? Kwa sababu mwanaume haoni kama hiyo ameingilia kesi ya watu. Nimeingilia wapi? Si unaona uchafu uko wazi kabisa pale. Na we nyamaza, si ameisha. Unaendelea kuongea, si ameisha. Yule anaona kama huyu anamkandamiza. Wanawake wengi wanaishi maisha marefu kuliko wanaume kwa sababu wao wakiongea namna hiyo imetoka. Ndume zinaongoza kuondoka duniani kwa sababu ana jambo lake liko tu hapo kwenye moyo, anatulia nalo. Kama amebanwa sana mwanaume utasikia ametulia kabisa, amebanwa hapo kabisa, ametulia kabisa, anakaa nalo, maana yuko pangoni sasa, anataka asuluhishe mgogoro. Baadaye inamrudi pressure, inapanda, mwisho anaondoka kabla ya wakati. Wanaume, mfanye mazoezi ya kuondoa migogoro tumboni na muanze kulia. Hujaelewa. Wanaume, likikukaba kabisa, ukisikia kulia, ingia chumbani, funga mlango, njoo lia, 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 lia kabisa, lia, futa machozi yako, nenda kanawe uso, toka ukiwa vizuri, umetua mzigo. Ukibaki nao, kuna siku utakata ghafla. Unasikia tu alikuwa amelala hakuamka, ndio umeondoka. Nataka niongee na wewe kidogo tena mwanamume. Sikiliza. Wakati ukiwa na msongo, wengi wanaume wanakimbilia kahawa, Coca-Cola, Red Bull. Unajiua. Ukitaka iende vizuri wakati ukiwa na ule msongo, kunywa maji sana.
Haleluya. Haleluya. Ndio unapunguza huo msongo. Na ukitaka utende vyema kwa mke wako, ukiona una msongo, jizuie usimjibu majibu makavu, maana yanakaa moyoni. Siku ukitoka kwenye kile kipango chako umeanza kuwa na amani, sasa unarejea. Ukimwongelesha mama maneno mazuri, wanawake wana tabia hii, anakutazama, huwa tunasema mguu moja ndani, mguu moja. Kwa hiyo umekuja, mwanamke anaangalia, anajidai au anamaanisha, amerejea au hajarejea. Kitendo cha kuwaza namna ile, mwanamke naye hajibu vizuri, maana wewe umerudi kwenye mudi, kwa hiyo unaweza kumwongelesha vizuri. Ile unataka kuongea na yeye yuko kwenye mashaka mashaka. Message inayoenda kwa mwanaume ni kwamba hana habari na wewe. Mwanaume anasema, oh, hana habari na mimi. Okay. Sawa, sasa nifanyeje? Na chati na marafiki zangu. Inaanza kidogo kidogo. Kuna wanaume mpaka sasa hivi inabidi wafanyiwe counseling kwa sababu wamepata ugonjwa wa simu. Habari ya jioni. Mshike mkono jirani yako, muulize, umepata ugonjwa wa simu? Dakika zangu zimeisha, nikupe dalili ya ugonjwa wa simu haraka haraka ili ujijue mwenyewe kabisa kwamba umepata ugonjwa ama hujapata. Tuko sawa? Namna ya kujua una ugonjwa wa simu ama huna. Swali lifuatalo, ukinijibu ndio au hapana, utajijua uko salama au ni mgonjwa. Swali la kwanza, asubuhi unapoamka, cha kwanza unachokumbuka ni nini? Swali la pili, je, ikitokea umesafiri na ukakumbuka umeacha simu yako, unajisikiaje? Je, ukajikuta kwa bahati mbaya tu simu yako imedondoka chooni, utajisikiaje? Tusimame tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa katika msongo wa mawazo ambao tunaupata, lakini suluhisho lipo katika jinsi ulivyotuumba. Yesu Kristo anatupatia faraja ya pekee sana. Roho Mtakatifu aliyemfariji akamfariji kila mmoja awe na amani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.